Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu amenipa neema tena nije niseme nawe, na huenda wakati huu teto zangu zinaweza ikawa ngumu kidogo kueleweka kwa baadhi ya watu, lakini kwa kuwa nimedhamiria ya kwamba mtu atakayekuwa ananisikiliza na akifanya maamuzi kabisa ya kufuata ninayoongea awe atakuwa amesaidika au asaidike 100%, kwa sababu furaha yangu haiko kwenye wangapi wananisikiliza. Furaha yangu iko kwenye mtu mmoja ambaye atasaidika, ataokoka, ataishinda dunia, ataishi juu ya dhambi, atakuwa na mamlaka ya kuiamuru dhambi na atakuwa na mamlaka juu ya nguvu inaenda kinyume na neno la Mungu. Leo title yangu inasema Mungu hakusaidii kwa tendo la siku moja. Mungu hakusaidii kwa ibada ya siku moja. Mungu hakusaidii kwa maombi ya siku moja. Mungu hakusaidii kwa kufunga kwa siku moja. Kuna baadhi ya watu mmekuwa mmeshindwa kuelewa hii jambo na mmejikuta mkifunga siku 7 kavu na baada ya hapo unaishi mwezi mzima hujafunga. Nikwambie, huo ni uholela, lakini kanuni ya Mungu haiko hivyo. Huo ni uholela. Mtu unayefunga 7 kavu afu mwezi mzima au mwaka mzima hujafunga, huo ni uholela. Mungu mwenyewe nakuhakikishia, kwake yeye ana thawabu hata mtu anayefunga masaa 12 kwa siku nyingi au mara nyingi nyingi au kwa utaratibu fulani ambao ni constant, utaratibu fulani aliojiwekea kwamba nitafunga labda Jumanne na Ijumaa masaa 12 au nitafunga Jumanne, Jumatano na Ijumaa. Mtu atakayejiwekea utaratibu na kila Jumanne, Jumatano na Ijumaa, iwe iwavyo, hata kula chakula, huyu atakuwa na maendeleo mazuri ya kumsogelea Mungu kuliko anayefunga siku 7 na kuacha mwaka mzima au mwezi mzima afungi. Sasa kwa nini nimeongea title kama hiyo? Kwa sababu nafahamu mko watu ambao huwa mnamwendea Mungu kwa kutaka ibada hii nitakayofanya leo imalize kila kitu. Yaani una ugonjwa kwenye mwili, ibada hii nitakayofanya leo imalize kila kitu. Una tatizo fulani, una tabia fulani nataka itoke, ibada hii nitakayofanya leo, maombi nitakayoomba, mfungo nitakaofunga. My dear, no, sio kweli. Na pamoja na hayo, Mungu kwa nini huwa anafanya hivi? Kwa nini Mungu hakusaidii kwako kwa siku moja, kwa ibada ya siku moja? Kwa sababu pia anataka akufundishe ya kwamba maisha ya imani sio ule ushindi utakaopata siku moja. Maisha ya imani ni marathon. Maisha ya imani ni ushindi utakaoendelea nao siku zote. Kwa hiyo ili uendelee kuwa na ushindi siku zote, ndio maana yeye anataka uwe karibu na yeye. Mimi nikwambie kitu kimoja, ya kwamba maisha ni kuwa karibu na Mungu, na Mungu hata akikusaidia umefanya ibada siku moja umekuta umepona, basi wewe unajua kwamba huo uzima bado hautadumu kama wewe mwenyewe hautaendelea kuwa karibu na huyo Mungu. Kwa hiyo hakuna namna utaepuka kuwa karibu na Mungu. Yaani hapa duniani ukikataa kuwa karibu na Mungu, basi wewe acha kabisa, acha tu hata kuokoka, achana nako. Yaani kwa mfano ukikataa kuwa ni mtu ambaye unaomba kila siku, hata kuokoka wewe achana nako, kwa sababu unapoteza muda. Yaani kwa vyote vile dhambi itakukaba, itakukaba, itakuburuza sana. Kwa hiyo ukikataa kwa mfano kuwa ni mtu ambaye utakuwa unaomba kila siku, kila siku, yani iwe iwavyo, wewe lazima uombe, lazima utenge muda utaji jina la Yesu angalau saa moja. Wewe my dear, wewe imani haikufai, kwa sababu imani haifai walimwengu ambao nyie kutafuta mali, kutafuta mahitaji ya watoto, mahitaji ya mke, ya familia kuna nguvu kuliko kumsogelea Mungu. Imani haifai nyie.
Kiujumla, imani, maisha ya imani, utakiwa kuwa ni mtu ambaye uko radhi kula chochote. Utakiwa kuwa ni mtu ambaye unafanya kazi kwa nguvu zako kwa muda unaopata, lakini hakikisha kuna muda unaopata tena wa kutosha kuwemo nyumbani mwa Bwana kila siku, siku zote, sio Jumapili, sio Jumatano tu, siku zote. Wewe ambaye wewe kwako kutafuta riziki, chakula, kusumbukia mkate kwako ndo kuna nguvu kuliko ibada. My dear, wewe imani haikufai. Sababu inaandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, manake mkate unahitajika, lakini sio mkate tu unaofanya mtu huyu aishi vizuri, aendelee vizuri, aishinde dunia, aishi kwa namna ambayo moyo wake utakuwa na amani, utakuwa na utulivu, utakuwa una bubujiko. Si mkate tu, si chakula, si uzuri wa chakula, si uzuri wa chakula, si uzuri wa vitu, si uzuri wa mahali utakapolala, si uzuri wa nyumba utakayojenga, gari utakalonunua. Hebu acha kusumbukia vitu ambavyo havina hatima ya milele. Sumbukia mambo ambayo yana hatima ya milele, yamebeba hatima. Sumbukia mambo ambayo yamebeba hatima. Biblia hii tunayoisoma, watu waliokuwa na mshindo wa imani hawakuwa na vitu ambavyo havikubeba hatima yao. Angalia maisha yao, angalia vipaumbele walivyoweka. Waliweka vipaumbele ambavyo vina hatima ya milele. Hebu sikia katika Luka 18:1, akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Huu ni mfano wa kadri dhalimu hapa. Lakini hapa chini anasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Hapa kwa lugha nyingine ni wanaomlilia mchana na usiku, kila siku, siku zote, kwa sababu huku juu imeandikwa kwamba imepasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Mimi nakwambia hayo ndo maisha. Yesu alikuwa kila mchana anahubiri, usiku anaenda kuomba. Mlokole wa leo kila mchana anaenda kufanya kazi, usiku nenda kuomba, na kuhakikishia hautavumbua kitu. Hii dunia tunaishi, dunia imeoza, imejaa uchafu kila sehemu, imejaa uchafu kwenye mitaa unayopita, imejaa uchafu kwenye maneno. Ukikaa kwenye bajaji utasikia matusi, ukikaa kwenye daladala utasikia matusi, ukipita njiani utakuta binti kavaa kimini, mapaja yako nje. Imejaa uchafu kila sehemu, kila sehemu. Wewe sema situmii mitandao, mitandao hautatumia, lakini watu utakutana nao, vinginevyo usifanye kazi, huo unalala tu ndani. Kama tu kuna watu unakutana nao, unahitaji msuli ili kuishinda dhambi, kuishinda dunia, kushinda power na vitu ambavyo mwili na ufahamu wako utakuwa na kuvuta. Unahitaji power, unahitaji nguvu, unahitaji extra power ambayo inatokana na Roho Mtakatifu mwenyewe. My dear, mimi nikwambie, unavitafuta sana vitu, lakini unatafuta vitu ambavyo havina hatima milele ya maisha yako. Unatafuta vitu ambavyo vitakusindikiza kwenda kwenye kaburi. Huenda unadhani kwamba ukiwa na vitu utakuwa na heshima, lakini nakuhakikishia kama uheshimiki ujue hauna Mungu. Hauheshimiki ujue hauna Mungu. Sio kwa sababu huna mtoto, sio kwa sababu huna mume, sio kwa sababu huna mke, sio kwa sababu huna mali, sio kwa sababu huna majumba, kwa sababu hauna Mungu. Mungu mwenyewe ukiwa naye, Mungu halisi lazima uheshimike. Mungu halisi ukiwa naye lazima uheshimike. Maneno yako yatakuwa na baraka, yamejaa neema, uso wako watu wakiuona, yani Mungu mwenyewe halisi ukiwa naye watu wote wanavutiwa kuwa karibu na wewe. Tunawasoma akina Yohana, Yerusalemu na Uyahudi wote waliendea. Yohana alikuwa na magari mangapi? Alikuwa na nyumba ngapi? Unajua, mimi wanajaribu kuifikiria Biblia mara mbili mara tatu na kusema, mbona nadhani sisi tunaoishi ulimwenguni ndo tunaamua kumanipulate, tunaamua kudadavua Biblia, kuchambua sawa na akili au ufahamu wetu. Kwa sababu kama maana ya Biblia ilikuwa ni utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Nadhani maana ni nzuri sana. Maana hiyo ni nzuri. Tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, tafuta haki, tafuta kuishi bila kuwaza vibaya, tafuta kuishi bila kunena vibaya, tafuta kuishi bila kutazama vibaya, tafuta kuishi bila Hata ukisikia maneno ambayo ni machafu bado yakiingia kwenye akili yako yawe yanamezwa na nguvu iliyojaa. Tafuta hivyo. Right? Mbona mimi naamini ukitafuta hivyo utakuwa kwenye fungu jema. Utakuwa kwenye fungu jema. Tatizo kizazi hiki watu mmemgeuza Mungu kama mganga wa kienyeji. Mungu anataka ukija tu kwenye ibada moja Mungu atokee, awe na mshindo, uwe na mshindo, uwe na baraka, uwe na neema, uwe na vitu vya kushangaza, dalili za roho na za nguvu. Hamna. Sio kwa ibada moja, sio kwa ibada mbili, sio wiki moja, mwezi mmoja. Dalili za roho, mshindo na nguvu zinatokana na ibada ambazo utafanya kwa siku nyingi sana, nyingi sana. Wewe jua nyingi sana. Siku nyingi sana. Mimi nikusihi mtu wa Mungu. Ninayo maandiko mengi hapa ya Yesu. Mchana alikuwa anahubiri, usiku anaenda kulala kwenye mlima wa Mizeituni. Ninayo mengi sana, mengi sana. Hayaishi hayo maandiko katika Luka pale, katika Luka 6, katika Luka 6 mstari wa 12, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Unaona, Yesu hakwenda hatua moja mbele bila kuomba. Hakwenda hatua moja mbele bila kuomba. Ndo Yesu huyo, ndo Yesu ambaye pamoja na kwamba unaweza kusema mbona Yuda alimchagua baada ya kuomba, lakini Yuda kwanza moja ilikuwa ni neno litimie, lakini pili Yuda baada ya kuchaguliwa Yuda inaonyesha alilegeza sana maombi, alikuwa anadii sana kukusanya sadaka na michango kama walivyo makatibu wa makanisa. Lakini mimi nikwambie mtu wa Mungu, amua kuishi hivyo, amua kuishi hivyo. Hii dunia tunayoishi sasa hivi, wachungaji wako kwa maslahi zao, maaskofu wako kwa maslahi zao, wanajua wakikufundisha maombi utaacha kanisani au utapeleka fungu la 10. Mimi niko hapa kwa sababu mimi niko kwa faida, manufaa ya roho yako. Mimi niko ili roho yako itoke hapo ulipo. Mimi Mungu alinitoa kwenye bangi, kwenye kujichua, kwenye mawazo machafu, ili na wewe utoke hapo. Mimi niko kwa ajili ya hayo, niko kwa ajili ya hayo. Niko kuongea maneno, niko kukupa mbinu. Niko kukupa mbinu ya mawazo machafu kukosa nguvu, kufifia na hatimaye kufutika kwenye akili, kwenye mwili wako. Mbinu ni hiyo, mwendee Mungu siku zote. Usimwendee siku chache chache. Ukimwendea siku chache chache naye anakuonekania siku chache chache. Nikusihi mtu wa Mungu, hebu ona kwamba uhai wako sio kitu cha thamani kama hautakuwa na Mungu. Uhai wako sio kitu cha thamani kama hautakuwa na Mungu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe.